Haya, ilikuwa ishu gani?
Ni bwawa ambalo lipo katika shamba la mtu binafsi, lakini tangu yeye aje anunue, Mhindi alivyonunua hilo shamba, bwawa hilo lilikuwepo tangu mwaka 88 na ni bwawa la asili. Baada ya Mkulo kuja kununua, akaja kuliboresha mwaka 2011. Tangu zamani ng'ombe wetu walikuwa wanakunywa pale, sasa hivi hawasogei pale kunywa, ng'ombe wanahangaika maji sana.
Mkulo ni nani?
Mustafa Mkulo.
Mustafa Mkulo.
Yule alikuwa waziri?
Ndio.
Sasa amechukuaje ardhi na bwawa la umma? Iko wapi hilo bwawa?
Kimsingi nafikiri akina mama walikuja. Kilichotokea ni kwamba Mheshimiwa Mustafa Mkulo ana eneo na lile eneo ameweka walinzi. Wale walinzi wanachofanya, hawa akina mama wakipeleka wakiingiza ng'ombe wao kwenda kwenye bwawa, wale walinzi wanakamata wale ng'ombe.
Nani alimpa Mkulo eneo ambalo kuna kitu cha huduma za jamii? Manake anasema mwaka gani bwawa lipo?
Sasa hilo ni
Muhindi alinunua mwaka 88, bwawa lilikuwepo mpaka alivyokuja kumuuzia Mkulo.
Lakini yule muhindi alikuwa hawabugudhi. Hajawabugudhi kabisa.
Mkulo mwenyewe kaanza hiyo kero mwaka jana mwezi wa 9.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hujapata nafasi ya kuonana na Mkulo?
Sijapata, lakini swala lao ninalishughulikia.
Sasa
Nafikiri dakika ya mwisho nakumbuka nilipeleka askari pale kukamata watu ambao wanawasumbua. Askari walikwenda kule.
Walikwenda wamewachukua wale walinzi, lakini wameachiwa na bado hatujapata ufumbuzi, maana bado ng'ombe akikanyaga putua eneo lile anakamata.
Sasa jambo lenyewe ni la juzi, yaani polisi wameenda juzi, tumeshawakamata wale watu, tunafuatilia. Kwa hiyo ni swala la kuonana na Mkulo na kujua status yao, na kwa kweli tunafuatilia. Mimi nafikiri ni wananchi kuwa na subira tu.
fanya hivi, wananchi wasibugudhiwe kwa nani, jambo ambalo lilikuwepo,
Kwa hiyo muwe na amani,
Nanyanyasika sasa hivi sana na ng'ombe yetu sasa hivi, ng'ombe yetu nateseka sasa hivi sana.
mnanyanyasika. Nafikiri mkuu wa wilaya ashughulikia ile kwa haraka, kwa ukaribu kabisa.
Muwe na amani tu, leo itakwisha.
Hata kama walinunua, lakini walikuta kuna huduma ya jamii pale, wasinyimwe watu kwenda kupeleka ng'ombe wao wakanywe maji. Mama, tumesikia sawa.
Sawa.
Kuna mwingine mwenye ishu? Mara ya kwanza Morogoro vijijini mmejitahidi sana, toka tulipoanza mambo yameenda vizuri, na kiu yangu yote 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 ilikuwa maeneo mawili, Mikese na hapa, kwa sababu tulishakuja mara nyingi Mikese nikajua hakuna badiliko, kumbe mmeshabadilika na kazi inaenda vizuri. Lakini tumekuja hapa ni sehemu moja ambayo ilituchefua sana, na sio sisi tu. Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuja hapa, alitoa maelekezo na hakufurahia kabisa hali ilifanya hata Mheshimiwa Rais afanye mageuzi ya uongozi ndani ya halmashauri yenu. Lakini toka mje Mheshimiwa DC, mkurugenzi, hali inaendelea kuimprove. Na kwa kweli sitasita hata kumweleza baadaye Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba nimefika hapa, kwa ujumla nimeridhika kwa hatua mliyefika. Na kuridhika kwangu kuna maana ya kwamba tuanze sasa kutumia majengo, baadhi ya majengo yaliyoko. Kwa mfano OPD lazima tufungue. Nimeuliza na tumekagua, imebaki mambo madogo madogo sana ikiwepo kuunganishwa maji. Hiyo ndio kubwa. Maji yakishaunganishwa basi. Na nimeambiwa maji yako hapa. Kwa bahati mbaya sana gari la watu wale wa Moruwasa limesi Moruwasa au nini limeharibika, la watakuja tu watatukuta. Kesho Mheshimiwa Katibu Tawala atakaa nao pamoja na CMT kwa ujumla. Niwapongeze kwa kweli kwa kazi hii. Mngeenda kwa spidi hii tungefika mahala pazuri. Imani yangu kwamba ndani ya wiki tatu mlizosema tufungue hapa, wagonjwa waanze kutibiwa. Hakuna cha kusubiri mpaka nini, maana wanasema mpaka uchaguzi uishe. Uchaguzi uishe wa nini? Mheshimiwa Rais alisema kabla uchaguzi hospitali hizi zote ziwe zimefunguliwa zianze kutoa huduma. Na kwa kweli tumeharakisha, tumefika mahala pazuri. Jengo hili la mama na mtoto na lenyewe limekamilika karibia kule. Lakini jengo lile lingine tuliingia mara ya kwanza ilikuwa la nini lile? Maabara. Kwa hiyo watu waje OPD waweze kupelekwa maabara wapimwe nini na nini. Haya mengine yataendelea tu. Jengo ambalo bado sana ni hili. Limeshapauliwa, bado tu sasa kupiga plasta na kwa ili la mionzi. Tuanze na hizi ambazo zimekamilika, watu waanze kupata huduma. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba kwa kweli Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mkurugenzi, Tutasimamia hili ndani ya wiki moja mbili hizi zijazo tuanze. Dokta wa wilaya tumemwacha, kuna kazi alikuwa anafanya kule Mikese, lakini ujumbe ni kwamba plani yake yote, na nimesema nini, furniture zote zimekamilika kwa 99%. Ndio, na walitengeneza vijana wa hapa hapa wilaya hii ya Morogoro vijijini kwa kusapotiwa na mfuko ule wa vijana ule wa asilimia 10, asilimia 10, alafu unagawa sasa 4 kwa vijana, 4 kwa kina mama na 2 kwa walemavu. Sasa wale vijana, kikundi mojawapo kilichopata fedha ndicho kimepewa kazi ya kuleta furniture hapa, na furniture wameshakamilisha kwa 99%. Hii ni nzuri sana. Kwa hiyo niwapongeze sana na hatua hata hii ya kuwasapoti vijana wenu. Wamejikusanya, wametengeneza ule mradi wa kuku, lakini hapa hapo wakaanzisha na mradi mwingine wa furniture, kutengeneza furniture ndani ya wilaya na nje ya wilaya. Hii ni mfano mzuri wa miradi ambayo kwa kweli tunaanzisha Morogoro vijijini kwa support vijana wetu, kwa support wakina mama hivyo. Badala ya kuwapa sawa, hata kuwapa kidogo kidogo wale waanzishe, lakini priority iwe ni kwamba wasapotiwa kigroup. Yuko maendeleo ya jamii, waangalie nani andiko lao la mradi, kama ni mradi ambao una tija kwa kweli, kama ule wa wale vijana, usapotiwa haraka sana. Maanake unaweza ukawa na vijana wengi lakini ukawa na tija, maanake unatembelewa na watu mbalimbali kutoka ndani ya mkoa na nje ya mkoa. Waangalie vijana wanavyoweza kujiweka pamoja, lakini wakawa supported na serikali hii ya Magufuli, supported na halmashauri ya wilaya kupitia 4% wakajisimamia vizuri sana. Kama nilivyokuomba Mheshimiwa DC, angalieni wale vijana, watunzeni kama role model ndani ya wilaya, ndani ya mkoa. Sisi tunajidai mahala pengine, hata tunapozunguka tukakuta hii ugawaji wa 2% kwa vijana, tutawaambia mkajifunze kwa wengine. Maanake hata wanasema wenyewe masoko yapo, tunasumbuliwa, hatuwezi hata kusupply kwa hao waliokuja. Maanake watu wa Dodoma wanakuja kutafuta kuku kwa wale vijana, watu wa Dar es Salaam wanakuja kuoda kwa hao vijana. Sasa je, si busara wake scale up? Si busara wakashauriwa na wengine wakaanzisha kona nyingine? Hata hapa Mvua barabara inafikika. Watu wa Morogoro, hoteli za Morogoro wangekuja hapa. Hata ile watu kuendelea kukimbilia mijini hamna tija tena. Unaweza ukakaa sehemu kama ilikuwa inaitwa nini, Mitiriri,
Mlingo.
Mlingwa,
Mlilingo.
Mlilingwa ni kijijini kabisa, lakini watu wanaenda mpaka huko kufuata mradi wa kuku pale, kwanza kujifunza, lakini wengine wanaenda kutoa oda, na wao wanasema wanatutoa vifaranga 100 ni 1,000 kila mwezi, kila mwezi 1,000, kila mwezi 1,000, kwa wakati wote wana kuku. Kwa hiyo amesema tumeamua kufanya hivyo ili kuweza kukidhi oda za wateja wao.
Kwanza kama mtakumbuka, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na mimi tumefika hapa mwaka uliopita, mwaka mmoja sasa umepita. Na kitu kikubwa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba miradi ilikuwa imekwama inakwamka. Tunashukuru baada ya ufuatiliaji wa kila wakati, tumeshukuru sasa uongozi wa wilaya na uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Morogoro. Sasa kwa kweli kuna dalili za kuonekana wanaanza kufanya kazi ambavyo tulikuwa tunataka. Sasa leo tu katika hii hospitali ya wilaya ya Morogoro ambayo iko hapa Mvuha, majengo yaliyokuwa yameanza kujengwa, majengo 7, sasa wako katika hatua ambayo ni nzuri, na baada ya wiki 2 wataanza kutoa huduma kwa wagonjwa wa nje. Mule ndani ukiangalia kiutaalamu kwa kweli ambacho kama mimi kama injinia nimeridhika na hali ya majengo, uimara wake. Kitu ambacho nimewaelekeza warekebishe ni ule umaliziaji. Ule umaliziaji wa ufanya wa kiumakini kidogo, na watazirudia zile sehemu ambazo nimesema wazirekebishe, ili angalau kuwe na hali ambayo tunaitarajia, ili ukifika unaona kweli jengo limejengwa na watu ambao wana utaalamu wa kumalizia majengo. Hilo ndio ambao nimesisitiza ndani ya. Lakini tuseme kingine ambacho kipo sasa hivi, hii halmashauri walipata bilioni 1 Na milioni 100.